Lakini na kukuza imani yetu. Karibuni sana BMM. Asante. Lakini na kukuza imani yetu. Karibuni sana BMM. Asante.
Vigelegele yaongezeke, viongezeke, viongezeke, viongezeke. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Nani shabiki wa Simba? Nimpe. Nani shabiki wa BMM? Nani shabiki wa BMM? Yaani atakayeshangilia vizuri nampa. Yaani kumbe hivi jamani, sijui wameweka nini kwenye hela. Walikuwa washangilii sauti zikatoka vizuri. Lakini tayari umesikia mgeni rasmi, umesikia hizo sauti baada ya hela kutangazwa. Sasa mgeni rasmi, sijui kama umeona kitu hapa. Mimi kuna kitu cha tofauti nimekiona. Mimi nimekuwa nikiimba kuanzia mwaka 95. Nilikuwa bwana mdogo tu. Sawa eh? Nilikuwa nikichezea vile vitu kama pale yule jamaa anavyocheza pale. Napiga ngoma. Niko mdogo tu, na ndio maana mpaka leo sijaacha kumtumikia Mungu. Hii zawadi naomba nimpe huyu mtoto. Njoo mdogo wangu, safi kabisa. Unaitwa nani?
Lilian.
Lilian, alafu jina la dada yangu. Safi kabisa. Lilian. Una miaka mingapi?
Na miaka 12.
12. Wow, umeanza kuimba mwaka gani?
Sikumbuki.
Uko na nani hapa? Mama, baba, mjomba, mama mdogo? Hakuna. Kwenye familia wewe ndo wa kwanza kuimba kwaya. Mpigieni makofi na vigelegele namna hii. Na niwaambieni kitu, niwaambieni kitu. Huyu mtoto maisha yake yote ataishi akiwa na furaha ya Mungu. Yes, hongera sana mdogo wangu. Tumpigieni makofi mengi na vigelegele. Mwalimu wa risala ajiandae.
Tukachukulia kwamba amefariki. Mimi mwezi wa pili nilikuwa safari. Nikiwa safarini kwenye group letu wakaimba, sijui kulikuwa na kitu gani cha WAWATA Don Bosco ya Oyster Bay. Wakaimba ule wimbo. Sasa nimefungua kwenye group letu la WAWATA ukawekwa, nikausikiliza. Baada ya hapo nikaenda nikaufuata kwenye YouTube. Safari nzima nikawa naurudia. Yaani kila nikitaka kujisikia kuimba wimbo na uweka ule. Mwisho nikaja kusema lakini huu ni wimbo wa msiba, namchuria nani? Ninamaliza ile safari, wifi yangu akafariki, ambaye sikuwa nimemtegemea kabisa. Mimi wakati huo nikawa napiga simu kwa mamangu mara tatu kwa siku. Nasema mamangu ni mzee, usije ukakuta wimbo namchuria. Nikaja kumchuria wifi yangu ambaye ni age mate wangu. Kwa hiyo ikawa imenigusa sana. Nikawa kila nikitazama nikiona, na mlikuwa mmevaa hiyo ya wimbo, acha ule wa kwanza wenyewe original. Siku ya WAWATA mlivaa hizi uniform. Kwa hiyo leo mmekuja, nimewakumbukeni. Mungu awabariki sana kwa utume. Lakini pia niwashukuruni kwaya zote mliokuja. Hapa tuna kwaya wanafunzi, tuna kwaya ambazo ziko za kawaida. Naomba niwe mkweli, mmemwona katibu wa kwaya yetu ya Malaika Mikaeli, Mikaeli Malaika Mkuu Muhimbili. Pale wanafunzi wangu wanalalamika kwamba maisha ni ya stress sana. Mmemwona alivyokondeana. Lakini wakitoka tu wananenepa mpaka unaweza ukapishana nao mtaani usiwafahamu. Mwenyekiti mbavu mbili, katibu mbavu mbili, lakini ndio hivyo. Mimi huwa nawaambia neno, bila Mungu huwezi kwenda. Kwa hiyo niwaombe sana tuzidi kumtegemea Mungu na tuamini kwamba hata hizo stress wenzetu hapa wametuambia zilishaandikwa kwenye maandiko. Kwa hiyo usije ukajifikiria wewe ndio unakuja kuinvent stress. Stress zipo. Issue, Mungu hawezi kukupa mtihani ambao hautaumudu. Kwa hiyo amewapeni hizo stress ili aone na stress zenu mtamtumikiaje. Kwa hiyo naomba sana sana msitafute visingizio vyovyote. Mtegemeeni Mungu, mtumikieni Mungu naye atawabariki. Katika hotuba yenu nimeona mmekuja na changamoto. Sasa katika hizi changamoto moja imekuwa kinanda. Mimi naomba niseme kwa hicho kinanda, naomba tufe tu, tutatafuta jinsi ya kupata. Kuna watu huwa wana donate vinanda makanisani. Naomba niseme nilipoisoma haraka haraka nimetuma message. Kwa hiyo nasubiri jibu litakalokuja, tuone kama tutapata cha msaada au tutapata kwa half price, whatever the case, lakini naomba tuseme hicho tutakufa pamoja. Lakini pili, nije hiyo namba tatu, changamoto yenu namba tatu ya bajeti ya kusuasua. Mimi nadhani mtamkamatia hapo Sirili, tutaona tutafanyaje. Lakini mimi niseme tu labda kila mwezi Januari kuanzia 2021 nitakuwa na wachangieni 300,000. Kwa hiyo kila Januari naomba, kwa kuwa Sirili yupo, sisi tunajielewa, tuna group letu pale kwenye idara. Mnaenda mnamkamatisha, ananishika, lakini wakati mnamkamatisha na yeye awachangie angalau kidogo, manake mambo kuzidiana, au sio? Kwa hiyo Sirili hapa nimeshakukomiti, nitakuwa natoa mimi hiyo yangu 300,000, lakini mkiona kuna cha juu atakuwa ametoa Sirili au atatafuta kumobilize wengine. Baada ya hapo mimi nizidi kuwaombea baraka na niwe mkweli tu kwa wale wanaonifahamu, wakinitazama sura yangu nimevurugwa, hivi sivyo nilivyo. Mimi huwa na matatizo ya kipanda uso na bahati mbaya kimenikamatia sana, na ninashukuru tumechelewa kidogo kuanza. Nimekunywa dawa nikiwa hapo car park, kidogo imeshuka, lakini mkinitazama sura nimevurugika kidogo. Hii sio sura yangu. Kwa jina langu mkilisikia Ave Maria. Hilo la pili, Father, naomba kwa mwaka huu wa uchaguzi usinitafutie kesi. Wewe ulikuwa unapiga kampeni, naomba uniache. Ukitaka kutaja jina la pili, naomba uimbe Semakafu, usilinyooshe. Ukinyoosha unapigia debe upinzani, na msiniweke mahali pagumu. Mimi mwajiriwa wa serikali, wi.
Kwa hiyo niiteni tu Ave Maria. MC, naomba nikusute. Katika nyimbo nimependa sana ule wimbo waliouimba ukasema nimevutiwa nao. Ule wimbo ni traditional Catholics. Nenda mahali popote unaimbwa. Lakini walichofanya wameongeza vionjo katika kuimba, na wameimba karibu kila mtu humu ndani ameimba. Hiyo ndiyo liturujia na hiyo ndiyo kanisa. Tatizo mlilonalo wanakwaya wa siku hizi, kila siku mnakuja na vitu vipya. Kwa hiyo unakwenda kanisani, badala ya kufanya kushirikisha, mmekwenda pale kwenye maonyesho. Mnaimba, watu wamebaki wamewatumbulieni macho, hawaelewi mnakwenda au mnarudi. Naomba rudini kwenye nyimbo traditional. Kama mnahisi kuna kitu cha kumodernize kidogo, modernize, zinaturudisha kwenye liturujia. Na pili, mtakuta rika zote tunakwenda pamoja. Kanisa Katoliki ni kanisa la mapokeo, sio la maonyesho. Utanitazama vibaya sana. Mimi nakueleza kuna nyimbo mpaka leo zinaimbwa, niliimba mwaka 69, lakini unakuta kuna kimodification kimefanyika ambacho kinakwenda twende na wakati. Mzee anaimba, mtu wa makamu anaimba, kijana anaimba, mtoto anaimba. Wanafunzi wangu wa UDSM, kongole kwenu kwa ule wimbo. Kwa hiyo ninaomba we uweze ukaenda ukasema maandiko wakati wa saa ya kuabudu. Kwenye kuabudu tuna nyimbo zetu zinakushusha, zinakuunganisha na Yesu msalabani, zinakuunganisha na Yesu wa Ekaristi. Hakuna cha sebene pale. Unapokuja kwenye nyimbo za shukrani, twende mimina, tutamiminiwa. Nipe baraka kama sijui nyota za angani, leta, tutaimba, tutacheza. Maana yake shukrani, huwezi ukaimba wakati wa shukrani kikondo cha jamani, hapo tena tutaanza kuulizana kuna mambo gani? Lakini kila kitu twende na ile simu iliyopo. Lakini vile vile mimi ningependa kusema kwa kwaya zetu, tuna tamaduni ambazo tunaziua. Enzi zetu ikifika Christmas, kwenye mitaani huku utakuta ni nyimbo zile zile za Christmas zinapigwa. Ingia makanisani, mmekwenda mmegeuza ni sebene tofauti. Jamani, let us go for traditional, ili watu tuishushe ile Christmas iwe Christmas, Kwaresma iwe Kwaresma, Pasaka iwe Pasaka. Unakwenda pale hata mtu unajisikia. Mimi nilifurahi, mimi nasali Bikira Maria Mama wa Huruma Mbezi Beach. Tulikuwa na paroko wetu marehemu Father Andrew Mwekibindu. Alipambana na kwaya, walijifunza nyimbo bila kutaka. Mnaenda maandamano ya Ekaristi, wenzenu wanaleta nyimbo zisizoeleweka. Alikuwa anasema haya, naomba mkae hapa, kwaya ya Maria Goretti mtaimba hiki na ile kwaya nyingine, anawapangia hizi nyimbo. Walijifunza kwa nguvu, lakini baada ya kuzirudisha, mahudhurio katika ibada ya maandamano yaliongezeka, manake ilikuwa ni vurugu. Kwa hiyo naomba na sisi kama ni wanakwaya tushindane kuimba nyimbo traditional. Mbona Haleluya Kuu mnapambana? Haleluya Kuu ni ya lini? Si tangu mwaka sijui 38, 1930 something. Lakini mpaka leo kwaya huwa mnafanya mashindano ya ule wimbo, na ule ni maalum wa wakati wa Pasaka. Kwa nini nyingine mnaziacha? Tuko pamoja viongozi? Manake sisi tunaongoza liturujia kanisani. Kwa hiyo mimi naomba ni wakati wa kutoa sadaka, tuimbiane tu. Enzi zetu sisi tulikuwa na wimbo, wengine walisema toeni wahubiri. Wahubiri walisema toeni sadaka, wengine wakasema tumetoa tumechoka, wengine wakasema zimebaki za pombe, twende kunywa pombe tupate akili.
Mmeelewa hiyo? Sasa mmenielewa hapo? Lakini siku hizi mmekuja mmeacha. Maanake mtu ukishamwambia hivyo, hata kweli alikuwa amebakiza ya kwenda kunywea Heineken au Kvant, inabidi ainuke aende. Kwa hiyo mi naomba tu tushirikishane, zile traditional zipo na Mungu atatubariki, lakini vile vile katika mageuzi tuwekane sawa, vile vile tunatakiwa kwenda na wakati kuhakikisha tunavuta hadhara yetu. Kwa hiyo mimi nizidi kuwapongeza sana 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 wanakwaya wote, na hii niwe mkweli, kwa sasa hivi vijana wengi Wakatoliki wengi wanavutiwa na utume wa kwaya. Sasa hivi kuna makanisa mengi tu unakuta kuna kwaya za WAWATA, yaani wameamua WAWATA na wenyewe, na mabesi tunayo jamani. Nakuta watu wananguruma, wamekaa wanawake watupu wanaimba. Sasa ile peke yake ni karama. Mungu anaonyesha kwamba sasa hivi uinjilishaji unakuwa. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana. Mimi mkiniimbia wimbo wote ule wa Bikira Maria nasikia starehe. Na mimi wanawaambia watu, mimi mwenzenu nikifa straight mbinguni, kwa sababu jina langu ni salamu iliyoleta ukombozi hapa duniani. Lakini kila mtu anaponitaja anamsalimia Mama Maria huko juu. Sasa Mama Maria si ataniona mimi ndio nishafika jamani. Yaani hapa mwenzenu njia nyeupe. Ndio maana napenda jina Ave Maria. Hilo la pili hilo mliache huko huko, la binti wa hilo acheni. Ila ile Ave Maria iteni na tutafika. Kwa hiyo nawashukuruni sana sana sana, na Mungu azidi kuwabariki. Utume wa kwaya kwa kweli ni kitu kizuri sana, na mimi niwe mkweli, kimeni influence. Niliimba sana kwaya watoto, niliimba nilipokwenda. Mimi nimeanza kukaa boarding darasa la 3 Tosa Maganga. Mimi nilikuwa naimba na mimi kwaya ya masista mimi mwenyewe, na walikuwa wamenishika kwa ajili ya sauti ya 3. Wakati walikuwa wamenishikia sauti ya 3, wananifundisha wakati hata sauti sijui, waliniambia wewe una kipaji njoo, nikawa naingia naimba na masista. Nimekwenda nimemaliza, nikaenda Kibosho Girls, nikawa kwaya ya shule, na siku nyingine tulikuwa tukiita shirikisho tunaimba na seminari kuu ya Kibosho, ndio tulikuwa tunakaa, sisi tulikuwa kule juu. Kwa hiyo baada ya hapo kumaliza nikaenda chuo kikuu UD. Sisi kule nikajifanya na mimi nimesoma. Kwa hiyo sisi ndio tuliokuwa tumeanzisha misa za Kiingereza na tulikuwa ndio wanakwaya wa kwaya ya Kiingereza pale. Wakati huo tulikuwa sijui watatu tu, bado utume ulikuwa haujakuwa sana. Sasa mimi saa hizi nikiwa na uchungu sana naimba, nikifurahi sana naimba, yaani mimi ndio communication yangu. Kwa hiyo naomba na nyinyi muelewe sala ni kile kitu ambacho kiko kwenye damu yako. Nashukuru sana kwa leo, kwa kweli nimefarijika na kuumwa kwangu kichwa najiona mambo yangu yamenyooka sana. Mungu awabariki sana, Mama Maria awabariki sana, lakini zaidi Mtakatifu Cecilia ambaye ndio somo wa wanakwaya nadhani wote, awe nanyi, azidi kukuza vipaji vyenu. Asanteni sana.
Asante sana mgeni rasmi, Mungu azidi kukubariki. Na nimeangalia, nilikuwa napiga mahesabu ya haraka haraka. Huwa napenda sana mtu akiongea, especially akianza kutaja tu namba, na mimi napiga mahesabu ya haraka haraka. Umesema umeanza kuimba kwaya ya watoto mwaka 1969, si ndio? Wakati kipindi hicho ana miaka 8. Kwa mahesabu ya haraka haraka ni miaka mingapi mpaka sasa? Miaka 59. Hebu mpigieni makofi mengi na vigelegele. Mama, tunaamini kabisa kama baba yetu angekuja hapa tungemdai kidogo mahali aongeze kidogo kwa niaba ya babu. Uongo? Bikira Maria bado anamtunza. Uongo? Mungu azidi kukubariki mama yangu. Hivyo basi moja kwa moja naamini wataalamu wetu wametuandalia kifaa maalum. Unaweza ukasogea pale rasmi kwa ajili ya kuweza kubonyeza kitufe ambacho wamekiandaa, ikiwa ishara ya uzinduzi maalum wa albamu hii ya kwaya Malaika Mkuu Muhimbili, ikiwa inaitwa Tutakutumikia. Karibu 1, 2, 3. Karibu sana. Unapozindua tutapiga makofi mengi na vigelegele. Piga makofi mengi na vigelegele namna hiyo. Naomba kwa wale ambao tutakuwa tuna uwezo wa kuona na mgeni rasmi pale anaangalia vizuri, toa lau mwimbo wa kwanza tu. Yes, karibu mama Keti. Kwaya nzuri kabisa.
Sogeza mbele.
Asante sana. Naomba tupige makofi mengi na vigelegele namna hiyo. Asante, naomba tuweke pause. Safi kabisa. Kazi imeonekana. Mgeni rasmi ameshatuzindulia albamu yetu hii, inapendeza sana, na naamini kabisa sasa kila mmoja wetu atakuwa na kiu ya kwenda kuchukua CD yake, ili basi ukifika nyumbani, na naamini kabisa mgeni rasmi wala hataanza nayo mbali, akiingia tu kwenye gari kazi inaanza. Sasa naomba mgeni rasmi nikukaribishie rafiki wa karibu sana wa kwaya hii ambao wakija hapa mbele utazungumza nao. Naomba tafadhali kwa haraka haraka niwakaribishe Dada Mary Kalneiro. Dada Mary. Oh, karibu, karibu, karibu. Ehe, karibu sana.
Dr. Siriri, karibu sana. Mr. and Mrs. Dr. Francis Innocent. Mr. and Mrs. Dr. Francis Innocent. Jumuiya ya Mtakatifu Francisco wa Asizi. Jumuiya ya Mtakatifu Francisco wa Asizi. Yes, Jumuiya ya Mtakatifu Cecilia. Jumuiya ya Mtakatifu Cecilia. Karibu dada. Dr. Agustine Masalu. Dr. Agustine Masalu, karibu sana. Kamati Kuu JKM, Jumuiya Katoliki ya Muhimbili. Safi kabisa, karibu mkuu. Jumuiya ya Mtakatifu Agata, karibu sana. Dr. John Kweyamba. Dr. John Kweyamba. Yupo? Bado hajafika, okay. Miss Emanuela John. Miss Emanuela John, tafadhali. Na mwingine naona kiongozi alinitumia hapa. Zakaria Gerald. Zakaria, safi kabisa. Inapendeza sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tafadhali nikukabidhi kipaza sauti hiki uzungumze nao. Hawa ni moja ya marafiki wa karibu kabisa wa kwaya hii. Hebu zungumze nao. Hii CD tumeizindua, ambayo umeizindua hapa, tunafanyaje fanyaje ili sasa kuweza kuwawezesha hawa vijana? Unaamini kabisa wametumia, wanafunzi tunaita bumwe, wametumia boom lao kupata uniform, kwenda studio. Uzuri pale kuna wataalamu wa muziki akina Zakaria wanafahamu gharama za studio namna hiyo. Hivyo basi naomba mgeni rasmi uweze kuanza kuzungumza nao hapa. Karibu.
Labda kwanza mi niombe mlezi wa kwaya aende akakae pale, naye ndo anayetuanzishia. Sasa utaanza na wageni waalikwa wakati mlezi yupo. Naomba mama karibu. Jamani, DJ mbona unashindwa kumtoa? Huyo ndio ulitakiwa. Yaani jamani, naomba kwanza mnisikie. Mi mwenzenu hapa nimetoka hapa Jumatano jioni nikafika Dodoma. Alhamisi nilikuwa na mkutano, Ijumaa nilikuwa na mkutano, na baada hapo, kwa wale walioona, tulikuwa tumeenda kwenye jengo jipya Ikulu kule linalojengwa Ikulu mpya. Baada ya hapo, jana asubuhi nimeingia, na jana nzima nilikuwa na ratiba, ndio maana mnaona hivi. Sasa nimekuja kwa ajili hii tu. Sasa baada ya hapo, sasa CD yenyewe iko wapi? Ipo hapa au ndo nazindulisha? Najua kunaitaga malaika ndoto eh? Unalala unaota, alafu ukiamka mna. Naomba hizo CD zije hapa. Tuletee hiyo CD kwanza kabla.
Tafadhali. Hebu ikiwezekana kama kuna boksi beba lote.
La nini lote?
Yaani mama hapa unadhani tunatoka, inabidi liishe.
Wewe usijali, kwani kumaliza ndio kitu gani?
Sawa kabisa.
Thamani, yani naona tu thamani mtu ambaye atakuwa na, yani nitaomba waninunue.
Safi kabisa. Naomba tuletee hiyo CD.
Hii leo ni ya kuzindua. Sasa nimeambiwa kuna mchezo mmoja hapa. Mbona nifu? Sawa. Hapa kuna CD na DVD. Nadhani tunaelewa. Kwa hiyo ili uwe na starehe zaidi inabidi uchukue hizi mbili. Sasa mimi nikiwa nimeziinua, mimi labda nasema nitafanya hivi. Naanza mimi mwenyewe naziweka pembeni, bei nitataja baadaye. Ya kwanza namnunulia Askofu Mkuu Jimbo Kuu la Dar es Salaam, mtanisaidia kupeleka. Ya pili Namchukulia au namnunulia Askofu Mkuu Jimbo Kuu Dar es Salaam mstaafu Mwadhama Pengo. Ya tatu nitamnunulia paroko wangu wa Bikira Maria Mama wa Huruma. Ya nne nitamnunulia paroko wangu wa parokia ya Kiwanja cha Ndege Dodoma, ndio ninakosali sasa hivi. Ya tano namnunulia mama yangu kwa sababu angalau ataenjoy. Ya sita najinunulia mimi mwenyewe. Baada ya hapo naomba sasa nianze kumsikiliza mlezi, naomba nikusikilize, manake wewe ukianza ukiniangusha mimi nishaanza hapo, sijataja bei. Sasa nikusikilize nawe mwenzangu.
Tumsifu Yesu Kristu. Tumsifu Yesu Kristu. Tumeonjeshwa tu hii DVD, tumeonjeshwa. Mama mlezi mwenyewe mngemuona humu anarukaruka.
Haya. Tena ndio vizuri mnamwona live hapa.
Kwa hiyo mama yuko mbele kabisa, na yeye ni mwanakwaya pia.
Makofi matatu. Haya.
Namshukuru mgeni rasmi kwa kutuongozea vizuri uzinduzi wetu wa DVD yetu. Inatutia moyo kwa sababu watu wameitikia na yeye ameanza kwa kasi ambayo inatuhakikishia uzinduzi wetu kwamba DVD na CD tulizokuja nazo hazitatutosha. Kwa hiyo wale wanaohusika na DVD wasituangushe.
Haya.
Tumsifu Yesu Kristo. Wanaohusika na DVD wasifanyeje? Zilizopo hapa mezani hazitoshi. Hazitoshi. Kama mna mfuko uleteni, mzipange hapa. Rafiki zenu wapo wengi. Mgeni rasmi kanunulia watu 6 na yeye mwenyewe wa 7. Sidhani kama marafiki zetu wao wataishia kununulia wawili au watatu, kwa sababu wao wenyewe pia wamekuja na marafiki zao, watawaita hapa kwa ajili ya kutuunga mkono. Marafiki nao wana marafiki na marafiki wa marafiki na wenyewe na marafiki na wazazi wao. Kwa hiyo mimi kama mama mlezi mtegemea bumu kama wanakwaya wenyewe, ninawakaribisha marafiki zetu waambatane na mgeni rasmi kutuunga mkono ili tuweze kufanikiwa vema. Karibuni.
Haya. Sasa hebu makofi matatu, manake ujue wanasema hata ngoma ina wenyewe. Sasa huyu ni mwenyewe, tungemwacha amekaa pale msingeelewa. Kwa hiyo karibu Damari.
Tumsifu Yesu Kristo. Labda mnifundishe kinachohitajika.
Kununua CD na kununulia marafiki. Yaani hapa tunazindua biashara. Biashara, matangazo. Tangazo ndo lile tuliliona kidogo.
Manake bei bado.
Jipe bei ya kuzindulia, unajipa mwenyewe, lakini sio chini ya shilingi 10,000 kwa CD.
Bei ni 10,000 kwa CD,
10,000 kwa moja. Sasa ukichukua hivi mbili 20,000.
20,000. Basi nitawachukulia watu watano.
Watu watano. Jamani, makofi matatu. Naomba mtu angekuja hapa anapanga seti 5 tunampa hapa hapa, nadhani itakuwa njema. Dr. Sirili. Kwa dada.
Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwanza nimefarijika kuwa hapa kwa sababu nimekutana na bosi wangu na mwalimu wangu, alafu baadaye koligi. Kwa hiyo ni furaha kwangu. Mimi nitachukua pea mbili, lakini kwa bei ya 50,000 kila moja.
Makofi.
Alafu kuna yule mtoto mimi nilimwona tangu kule kanisani yule. Hebu nawe njoo nikununulie na wewe ya kwako, pea ya kwako kabisa.
Haya.
Sifa na utukufu vyote ni kwa
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mimi sikuanza kuimba nikiwa mdogo sana, lakini huyu mtoto tangu nikiwa kanisani asubuhi nilikuwa namtazama yeye tu muda wote. Kwa kweli amenibariki sana, na imekuwa ni tamaa yangu afanane na wanakwaya wengine. Nimeongea kidogo na viongozi, lakini naliweka wazi. Kila uniform mtakayokuwa mnashona mpya, including mnazovaa sasa, ni jukumu langu. Basi mkabidhi CD zake arudi akakae.
Haya.